Tunaomba meneja Machinga Complex,
Unavyotuona hapa, huu ni mwendelezo wa ratiba ambazo tumejiwekea kuanzia tarehe 1. Leo hapa tarehe 8 tuna tamasha moja kubwa sana ambalo limehusisha taasisi mbalimbali.
meneja Machinga Complex Honorata,
Tunao NMB hapa, tunao wafanyabiashara wa soko la Machinga Complex ambao walipisha maeneo yale matano ambayo serikali ilikuwa imekataza yasitumike kwa biashara.
Honorata, tunaomba jiji wanawake, jiji wanawake, tukimbize kuku.
Tunao hapa wanacheza, lakini tuna netball, tuna michezo mbalimbali mpaka tutafukuza kuku hapa. Lengo kubwa kwanza ni kujenga afya. Unajua mazoezi yanatufanya tuwe na afya njema, lakini sambamba na hiyo ni katika kusherehekea sasa miaka 61 ya uhuru wetu, ambapo tunatekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo bila kuingiliwa kwa uhuru, na wananchi wanafanya shughuli zao bila kuwa na buguza yoyote, lakini na kuhakikisha kwamba then mafanikio yote ambayo tumeyapata tangu tumepata uhuru, hii sasa ni sehemu ya kuionyesha jamii kwamba shida walizopitia mababu zetu katika kupigania uhuru wa nchi yetu, sisi wajukuu au vijana watoto tunasherekea kwa kupongezana, kwa kufanya mazoezi, kwa kucheza mpira, lakini mwisho kesho ndio itakuwa ni tamati
Aya, TANESCO Machinga Complex, wanawake wanakimbiza kuku. Machinga Complex tunaomba wanawake wawili wanaokimbiza kuku. Jiji, haraka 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 haraka, tuna muda. Honorata kuku wako wapi? Honorata, tunaomba wanawake haraka haraka, tuna muda. TANESCO waje hapa. Machinga Complex,
Kama unavyojua
Machinga Complex.
ambapo tutakuwa na mdahalo mkubwa sana pale Karimjee, na mashindano yote ambayo yamefanyika hapa leo tutakuwa tunatoa zawadi kwa wale washindi ambao watakuwa wamepatikana leo.
Honorata, afisa sanaa jiji uko wapi? Honorata, afisa sanaa jiji, tunakuomba hapa.
Zawadi leo hatutazitoa hapa, zitatolewa kesho baada ya mdahalo ambao utakuwa umefanyika kule, ambapo tutakuwa na wananchi, wanafunzi kuelezea mafanikio ambayo tumeyapata katika nchi yetu na kuelezea hatua mbalimbali ambazo zinachukuliwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Honorata, popote ulipo.
Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza yale mambo mazuri ambayo yameweza kufanywa na watangulizi wake kutoka awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na sasa awamu ya sita.
Asante sana. Kwa majina naitwa Stella Othman Mgumia, manager Machinga Complex. Kama mnavyoona sasa tuko uwanjani. Ni katika kuadhimisha miaka 61 ya uhuru wa nchi yetu. Tuliongozwa na viongozi wetu, mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Ludigija, akisimamiwa na kiongozi wetu mkuu wa mkoa Mheshimiwa wetu Amos Makalla. Alikuja kutuhamasisha soko letu la Machinga Complex. Kama unavyojua kwake wa Machinga ni kipaumbele chake. Kwa hiyo alikuja Machinga Complex kwa sababu ya usafi, tulifanya hivyo na Machinga Complex kwa sasa iko ng'ari ng'ari, lakini bado ameendelea kututembelea na akatuambia bado kuna swala la michezo. Usafi wa mazingira ni afya, lakini pia michezo ni afya. Kwa hiyo anataka wafanyabiashara wake wawe na afya. Sasa leo tuko uwanjani kama mnavyoiona timu yetu ya Machinga Complex leo inacheza na Veteran. Kwa hiyo tuko vizuri na tunategemea ushindi. Tumeambiwa kuna mbuzi hapa, lazima mbuzi aondoke hapa, atembee mwenyewe mpaka Machinga Complex.
kama unavyojua.
Nakwambia Machinga Complex ni fahari ya mfanyabiashara. Namkumbusha mfanyabiashara yeyote ambaye yuko kinyume na utaratibu, karibu Machinga Complex ndio eneo lako sahihi. Karibu uje, kuna kila kitu kilicho sawa. Serikali sasa inakutambua na serikali sasa imekurasimisha, na miundombinu iko safi na raha wakati wote. Tunashirikishwa kwenye kila kitu. Naomba tushirikiane. Karibuni nyote, karibuni sana.
Kwa majina naitwa Bakari Mkupa, ni mwenyekiti wa biashara Machinga Complex. Leo hii tupo hapa katika kuunga mkono kuadhimisha miaka 61 ya uhuru. Tukiwa kama wafanyabiashara tumeona manufaa makubwa sana ndani ya uhuru, kwa sababu mpaka kufikia sasa hivi tumeona mafanikio mengi, kwa sababu tuna masoko ya kisasa, tunafanya biashara katika sehemu sahihi ambazo zimeandaliwa na serikali, lakini yote ni matunda ya uhuru ambao tuko nao hivi sasa. Na tumekuja hapa kumsupport mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Ludigija, mkuu wa wilaya ya Ilala, kwa sababu ametualika katika hili bonanza. Kwa hiyo tunajua kwa michezo ni afya, pia inakutanisha watu pamoja. Kwa hiyo katika hiki tunachokifanya, tunajua wazee wetu walifanya kazi kubwa sana, babu zetu, kutafuta uhuru. Kwa hiyo uhuru kama uhuru ni kitu ambacho inatakiwa tukilee, yani. Unajua uhuru ukichapotea kupata ni mgumu sana. Kwa hiyo wazee wetu walifanya kazi kubwa, watu walipoteza maisha katika enzi zao, lakini sasa hivi sisi tunakuta matunda haya, tunaona mambo mazuri, tunaona maendeleo ni makubwa, wafanya biashara wanafanya biashara kwa kujitawala sana kwa hivi sasa. Kwa hiyo tunaunga mkono maadhimisho ya uhuru wa miaka 61.
Mimi naitwa Mikidadi Tumbo, ni katibu wa soko la Karume. Kama alivyoeleza mwenyekiti kwamba tupo hapa katika kuunga mkono serikali Katika kutimiza miaka 61 ya uhuru, na vile vile tumeona kwamba tusikae hivi kwa sababu sherehe kubwa zile zimefungwa. Kwa hiyo tuna sherehe ndogo ambazo mojawapo ni hizi, na vile vile pale Machinga Complex tulianza shughuli hizi tangu tarehe 3 kwa ajili ya kuadhimisha usafi wa Machinga Complex nzima pamoja na viunga vyake. Kwa hiyo na leo hii tuko hapa katika mwendelezo wa sherehe hizo hizo za kutimiza miaka 61. Na vile vile tunashukuru serikali mpaka kufikia sasa katika kuboresha masoko yetu ambayo tulikuwa nayo, na hasa soko la Kariakoo ambalo lilipata ajali ya moto. Kwa hiyo imebidi sisi wafanyabiashara pale kupisha ujenzi na wengine vile vile kupisha ukarabati wa soko kubwa. Kwa hiyo sasa hivi tupo Machinga Complex tunafanya biashara zetu nzuri, na vile vile tuna ni taarifa kwa jamii na umma kwa wote kwamba biashara zote ambazo zilikuwa zinapatikana Kariakoo sasa hivi zinapatikana Machinga Complex. Aina yote ya biashara ambayo ukihitaji ipo Machinga Complex na kwa wakati wote. Shukrani kwa hayo.
Tunafanya maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru. Leo kuna mashindano, mashindano ni ya afya na tumekuja hapa kushindana. Kuna vitu mbalimbali vitatokea baadaye kama zawadi na vitu vingine. Leo katika mashindano ya leo kutakuwa na kukimbiza kuku, mpira, netball na kama hivi football inaendelea. Kwa hiyo watu wajitokeze kushangilia, na Machinga Complex tunategemea ushindi mkubwa sana. Tutapiga mtu, tutang'oa jino la mtu.